Ni kukaribishe mtazamaji wa UTV, karibu katika kipindi hiki maalum tukiangazia masuala ya Corona. Tunafahamu dunia ipo katika mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona ambalo ni janga la dunia. Maambukizi yanazidi kuongezeka licha ya kuwapo kwa taarifa za matumaini kuwa kuna baadhi ya watu wanapona na kuleta matumaini katika harakati hizi za mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona. Mimi ni Faraja Sendegeya, tunaendelea kukuletea mazungumzo maalum kuhusiana na janga hili la Corona kutoka kwa wataalamu mbalimbali katika kipindi hiki ambacho kila mmoja anahitaji taarifa zilizo sahihi ili achukue tahadhari sahihi za kupunguza uwezekano wa kuambukizwa ama kuambukiza watu wengine. Mimi ni Faraja Sendegeya, ninayekualika kuungana nami katika kipindi hiki maalum. Ninaungana na Dr. Liberatus Mwang'ombe, yuko Washington DC, Marekani. Karibu sana Dr. Mwang'ombe.
Nashukuru Faraji. Labda nijitambulishe vizuri. Mimi ni Liberatus Mwang'ombe, niko Washington, Marekani. Ni mtaalamu wa masuala ya kupumua au respiratory therapist na ni mtaalamu wa afya ya jamii au public health.
Nakushukuru sana.
Asante.
Hapa nyumbani Tanzania tunaye Dr. Tumaini Haonga. Yeye ni afisa programu elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya. Dr. Tumaini, karibu sana.
Asante sana kaka Faraji.
Uko wapi kwenye eneo la Tanzania?
Nipo nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam.
Dar es Salaam nayo kubwa, maanake na mimi niko Dar es Salaam kwa faida ya Dr. Liberatus.
Ndiyo. Nipo jiji la Dar es Salaam maeneo ya Posta katika maabara kuu ya taifa.
Dr. Mwang'ombe, unapafahamu hapo alipo Dr. Tumaini?
Ya, napafahamu Faraja. Tena naomba nirekebishe kidogo. Nitambulishe kama mtaalamu wa afya ya jamii au public health. Napafahamu.
Aha, nakushukuru sana. Labda tuanzie huko Marekani, Washington DC, mtaalamu wetu wa afya jamii Liberatus. Hali ikoje kwa sasa? Manake ndio nchi inaendelea kuongoza kwa maambukizi na vifo.
Ni kweli Marekani ni nchi ambayo inaongoza kwa vifo na wagonjwa. Kwa kifupi, hali sio nzuri sana, ila hali inadhibitika. Tuna kama wagonjwa zaidi ya 670,000, tuna watu waliofariki zaidi ya 33,000 na kila siku wanapima watu zaidi ya 100,000 hadi 130,000, na kwa sasa Marekani kwa ujumla wameshapima watu zaidi ya 3,300,000. Kwa hiyo hali sio nzuri, lakini inatangamaa na imedhibitiwa.
Rais wa Marekani Dr. Donald Trump anasema kwamba maambukizi sasa yamefika kwenye kilele na huenda tukaanza kuona baadhi ya miji ikifunguliwa. Tafsiri yake ni nini hii?
Ni kweli White House au Ikulu imesema kwamba maambukizi yamefika kwenye kilele, yani anakuwa kwenye ile kitu inaitwa flat line au curve ambayo iko jedwali liko katika flat line. Ni kweli na hii ni kwa sababu Marekani imefanikiwa sana kudhibiti ugonjwa. Sasa ningeomba nieleze kidogo hatua za kupambana na changamoto kama za ugonjwa ili kusudi tuwe tunaelewa Marekani imefika wapi. Kuna hatua ya kwanza ambayo inaitwa ni kujua ugonjwa au kuidentify, ambao walisha identify. Alafu kuna hatua ya pili inaitwa kukinga, kuepuka au prevention, ambapo walijaribu kukinga, na kuna hatua ya tatu inaitwa kupunguza au kuminimize, kumitigate. Na kuna hatua ya tatu ambayo ni kukubali matokeo, na hatua ya mwisho kuhamisha changamoto kupeleka sehemu nyingine. Sasa ukiangalia kwa umakini, Marekani sasa hivi ipo katika hatua ya kupunguza ugonjwa. Imeshapunguza sana kasi ya maambukizi na imeshapunguza sana wagonjwa wanaenda kwenye hospitali au intensive care unit. Kwa hiyo sasa hivi hizi namba tunazoziona za watu wanaokufa ni wale watu zaidi ya 670,000 waliokuwa wagonjwa. Waliopona sasa hivi wapo kama 57,000. Kwa hiyo hapa tuna watu kama 500,000 nafikiri na kidogo ambao bado ni wagonjwa wako hospitali, Na watu wataanza kufariki kwa sababu maambukizi katika level ya jamii yameshadhibitiwa. Na ndio maana White House inasema ugonjwa huu umefika kwenye piki.
Nikushukuru Liberatus, nitarudi kwako. Turudi hapa nyumbani Tanzania. Dr. Tumaini Haonga, unaizungumzaje hali ya hapa nyumbani Tanzania, na hasa ukiangalia na maambukizi pia yanaendelea kuongezeka, unaonaje kuhusiana na kasi ya udhibiti na uwiano wake na hii kasi ya maambukizi?
Asante sana kaka Faraji. Ni kweli katika nchi yetu maambukizi kwa sasa yanaongezeka tofauti na siku za awali, kuanzia mwezi wa 3 tarehe 16 tulipopata mgonjwa wa kwanza na mpaka jana tunaweza kuona tuna kipindi cha mwezi mmoja, lakini maambukizi yamekuwa yakiongezeka. Tumeona hivi siku za hivi karibuni tulikuwa na ongezeko la wagonjwa 14, tukaja kuwa na ongezeko la wagonjwa karibia 30. Sasa tunavyozungumza, manake utaona kwamba siku zinavyoenda mbele idadi ya visa vya ugonjwa huu vinazidi kuongezeka katika nchi yetu, hususan katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa ainisho ni kwamba ongezeko la sasa linalojitokeza ni la wagonjwa, kwa maana ya kwamba maambukizi yanajitokeza miongoni mwa wanajamii, tofauti na hapo awali ambapo wagonjwa tuliokuwa tunawapata ni wale waliokuwa na historia ya kusafiri kwenda au kutoka maeneo mbalimbali ya nje ya nchi yetu. Sasa tumefika wakati ambapo maambukizi yanaendelea miongoni mwa wanajamii, kwa maana kwamba mtu mmoja anamwambukiza mtu mwingine pasipokuwa na historia ya kusafiri kwenda nje ya nchi. Huu ndio wakati ambapo endapo hatutazidisha juhudi za kukinga na kuongeza tahadhari, kuna hatari ya maambukizi kuweza kuendelea. Lakini katika kukinga na kuweka tahadhari, tumeona jitihada mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa na serikali na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, hususan kwenye eneo la kuongeza uelewa kwa wananchi.
Dr. Haonga, mwanzoni tunaambiwa maambukizi yalikuwa zaidi kutoka nje na ilikuwa rahisi kwa sababu watu wengi walipimwa na kupatikana katika maeneo ya viwanja vya ndege. Sasa hivi maambukizi ya ndani kwa ndani, unaziangaliaje juhudi zetu katika kudhibiti haya maambukizi ya ndani kwa ndani? Kuna mahali ambapo labda tunazidiwa au kuna mahali ambapo tunatakiwa tuongeze juhudi zaidi?
Asante sana. Katika jitihada za kudhibiti maambukizi ya ndani kwa ndani tumeanza vizuri. Tunachotakiwa kufanya ni kuongeza nguvu zaidi na kukidumisha kile tunachokifanya. Kwa mfano, katika wananchi kuwafanya wazingatie taratibu za kujikinga na huu ugonjwa kwenye maeneo kama ya kufuata maelekezo na kuwa na mabadiliko chanya ya tabia, wananchi wamekuwa na mwitikio mzuri. Lakini kuna eneo la kuepuka mikusanyiko, kuepuka misongamano, hili bado lina changamoto na ni eneo ambalo tunatakiwa tuweze kuboresha. Ukirejea kaka Faraji, jana Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu aliweza kuzindua mpango maalum wa kuifikia mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo tunaiona ipo katika hatari zaidi kwa kusambaa kwa huu ugonjwa, kwa namna gani tunaweza kufika zaidi kwa wanajamii, ikiwa ni pamoja na kuwapa elimu, lakini vile vile kuweka msisitizo wa wapi waweze kutoa taarifa, wapi waweze kufika mara tu wanapokuwa wanajihisi wana dalili za huu ugonjwa. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tunatakiwa tuzidishe nguvu na kuboresha zaidi.
Nikisalia kwako Dr. Haonga, ufuatiliaji wa wale watu ambao wamekuwa na uhusiano na walioambukizwa ni mgumu kiasi gani tunapoangalia maambukizi ya ndani kwa ndani?
Asante sana. Ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu au tunaoona wanaweza wakawa wameambukizwa pale ambapo ugonjwa umefikia hatua ya kuwa na maambukizi ya miongoni mwa wanajamii au ndani kwa ndani, una changamoto, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kwamba mtu mmoja anayethibitishwa kuwa na ugonjwa anaweza akawa amekutana na watu wengi zaidi, na hao watu wanaweza wakawa tayari wamesambaa au kuchangamana na jamii kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo zoezi la ufuatiliaji litakuwa ni gumu kiasi, lakini ni zoezi ambalo linahitaji zaidi wananchi waweze kuonyesha ushirikiano katika kutoa taarifa za kweli na kuonyesha ushirikiano pale ambapo tunawataka waweze kukaa kwenye maeneo maalum haya ya karantini ambayo yatakuwa ni maeneo ya uangalizi kwa hii kipindi cha siku 14 tukiwa tunafuatilia afya zao.
Wanatakiwa kufanyaje? Yaani mimi kama mwananchi nitoe ushirikiano kwa namna ipi labda?
Ushirikiano unaanza kwanza katika kutoa taarifa ya wewe mwenyewe kama una dalili au una viashiria vya huu ugonjwa, lakini vile vile pale ambapo Wizara ya Afya na serikali tutataka aidha kukuweka katika maeneo haya ya karantini wewe mwenyewe na vile vile wale walio karibu, wananchi wasiweze kuficha. Na haya maeneo lengo la kuanzisha ni zuri kwamba tuweze kukinga maambukizi kwa watu wa karibu na watu wengine. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunahitaji sana ushirikiano wa kutosha.
Kuna mjadala unaendelea kwamba labda pengine tunapotoa taarifa za watu walioambukizwa watajwe majina na mahali wanakoishi ili kuwarahisishia watu wanaowafahamu pengine kujitokeza kwamba huyu amepata maambukizi, mimi nilikuwa naye jana, basi nijitokeze haraka zaidi, pengine inaweza ikasaidia. Hilo mmeliangaliaje?
Asante sana. Kwanza nizungumzie kwa misingi ya utoaji wa huduma za afya. Si jambo jema kuweza kutoa utambulisho wa moja kwa moja kwa yule ambaye ana tatizo fulani la kiafya. Kwa hiyo si jambo jema kuweza kutaja jina lake, kuweza kuainisha huyu mtu yuko wapi, na vile vile kuweza kutaja ugonjwa wake na magonjwa mengine kwa ainisho la moja kwa moja. Tunachoweza kutaja ni kutaja jinsia, umri na huyo mtu kama yupo kwenye jiji la Dar es Salaam, lakini hatuwezi kutaja jina lake mbele kwenye vyombo vya habari au kwa wananchi moja kwa moja. Na eneo lingine hapo kwa tunalotaka tukifanye ni kwamba kwa sasa tunasema kwamba maambukizi mengi yanajitokeza katika jiji la Dar es Salaam, lakini tunaona kuna umuhimu wa kuainisha hapa katika jiji la Dar es Salaam hasa hasa labda ni maeneo yapi yanayoripoti wagonjwa wengi zaidi. Bado kuna ukweli usiopingika kwamba jiji la Dar es Salaam lina mwingiliano mkubwa sana wa watu kati ya halmashauri moja, kwa maana mtu anaweza katoka kwa mfano Temeke ndani ya muda mfupi akawa yupo halmashauri ya Ubungo, akawa Ilala, akawa Kigamboni. Kwa hiyo ni eneo ambalo hata ukisema kwamba ugonjwa unaripotiwa zaidi labda halmashauri ya Kinondoni au halmashauri ya Ilala, haiondoi ukweli kwamba ugonjwa unaweza kufika kiurahisi katika halmashauri nyingine.
Nikushukuru. Nije kwako Liberatus Mwang'ombe, Washington DC. Ili swala la maambukizi ya ndani kwa ndani kwa upande wa Marekani lina sura gani? Manake huko kuna lockdown tayari na mwingiliano mwingi umezuiliwa kwa maana ya safari za nje. Hali ikoje tunaposema maambukizi ya ndani kwa ndani?
Nashukuru Faraji, kama alivyoongea Dr. Tumaini Haonga, hata sasa Marekani walikuwa wanategemea iwepo miambukizo ya ndani kwa ndani, yani kwenye jamii, kwa sababu ile miambukizo ya kimataifa imedhibitiwa vizuri sana. Sasa ndani ya Marekani kuna kama vitu vitatu serikali ya Marekani imefanya. Cha kwanza, imeweka uwazi na imewapa wananchi wake mwelekeo na imewahakikishia security. Walifanya lockdown ambayo ilimzuia kila mtu kubaki nyumbani au kukaa mazingira ya nyumbani, na kama unatoka unaenda sehemu ilikuwa ni lazima uwe una sababu au unaenda kufanya kitu ambacho ni cha lazima sana. Alafu pili, Marekani katika uwazi imekuwa ikitoa taarifa za mara kwa mara kila siku jioni. Rais Donald Trump na timu yake ya kupambana nao ugonjwa White House wamekuwa wanaweka uwazi wa grafu, yani vifo, maambukizi, vipimo vinavyokwenda kila siku. Kwa hiyo kumekuwa na ile hali ya watu kuelewa tupo wapi, tunaelekea wapi na tunakwenda wapi. Kwa hiyo sasa ndio maana kwa swali lako la kwanza kabisa uliouliza, Rais Donald Trump anasema kwamba hali inatengamaa au tuna matumaini sana kwa sababu ya hizi taarifa zinazotoka mara kwa mara. Na watu wa Marekani wameshaonesha uelewa mkubwa sana juu ya hili gonjwa, wanazingatia hizi taratibu zote zinazotangazwa na wataalamu kila siku. Kwa hiyo kwa kifupi kujibu swali lako ni kwamba Hali inatengemaa na maambukizi ya ndani kwa ndani yameshuka sana. Watu wanaosikia wanakufa ni wale ambao wameshakuwa wamethibitika na magonjwa na maambukizi yamepungua.
Naam, Dr. Tumaini, narejea kwako. Miongoni mwa ushauri mnaotoa wataalamu wetu wa afya ni swala hili la physical distance, au naambiwa WHO wanasisitiza physical distance kuliko social distance.
Ndio.
Haya maneno Kiswahili chake bado napata shida. Nafasi kati ya mtu na mtu, yani ule umbali ndio linasisitizwa na kuliko social distance, kwa sababu bado tunapaswa kuhusiana kijamii hata kama hatukaribiani sana. Sio Dr. Haonga?
Uko sahihi kaka Faraji.
Aha. Kwetu hali hii ya physical distance unaizungumziaje?
Asante sana. Kwetu kwenye swala la physical distancing bado tuna kazi ngumu kidogo ya kuweka nguvu katika hilo, kwa sababu kwa tunavyoenda kwa muda huu ni kwamba tunawasaidia Watanzania waendelee na kufanya majukumu yao ya kila siku angalau kwa kiasi fulani. Hatujafika hatua ya kufanya lockdown, na ndio mwelekeo unaoenda hivi sasa kwamba tunawasaidia waendelee na majukumu ya kila siku pasipo lockdown, lakini tukiwa tunaendelea na majukumu yetu tuchukue tahadhari, tuweze kujikinga, kuzuia maambukizi zaidi kuenea au kila mtu mmoja mmoja kujikinga. Lakini wakati huo huo tunasisitiza dhana ya mtu kukaa umbali angalau wa mita 2 kati ya mtu mmoja na mwingine. Na katika hilo ndio tunatakiwa kuweka nguvu kubwa, hususan kwenye maeneo ambayo yana mikusanyiko, hususan kwenye maeneo ya masoko. Na tumeona sasa kwa hivi sasa vyombo vya usafiri havijazi abiria wengi. Hiyo ni eneo mojawapo, na pale ambapo watu wanakuwa wanasubiri vyombo vya usafiri basi wakae kwenye mistari ambayo angalau itaacha mita 1 kuelekea mita 2 kati ya mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya, kwanza kuwaeleza wananchi namna sahihi na kwa nini tunawaambia wafanye hivi katika kipindi hiki ambacho tunaweka mikakati ya kudhibiti ugonjwa huu ambayo inawasaidia wananchi kuendelea na majukumu yao, lakini kwa namna ambayo haitapelekea maambukizi kuweza kuenea zaidi.
Na kwa mtizamo wako ni kwamba watu bado hawajaelewa ama hiyo mikusanyiko inayowalazimisha kukutana ni migumu kutengeneza umbali wa mtu na mtu?
Asante sana. Kwa kweli hili jambo ni jambo mtambuka, kwa maana kwamba linahitaji ushirikiano wa pande nyingi. Tunaanza na mtu mmoja mmoja, lakini tunakuja kwa viongozi, hususan viongozi wa serikali za mitaa, kuangalia katika maeneo yao, je, haya maelekezo ya Wizara ya Afya yanayotolewa kuhusu kuepuka mikusanyiko na kuzingatia au kuepuka kukaa karibu karibu kati ya mtu mmoja na mwingine yanatekelezwa kwa namna gani, lakini na mamlaka nyingine ikiwa ni pamoja na kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kwenye maeneo ya usafiri na maeneo ya masoko, ni maeneo ambayo tunahitaji kuweka nguvu kubwa sana katika kipindi hiki. Na katika hilo nilizungumza awali kwamba jana Mheshimiwa Waziri amezindua mpango maalum wa kuhakikisha na kuboresha kuweza kuondoa mikusanyiko katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam kwa kushirikiana na Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania Red Cross. Tumeweka nguvu kubwa katika hilo ambapo tumeongeza kwenye kutoa elimu, lakini tumeweka watu maalum ambao watakuwa wanawakumbusha watu katika masoko na katika maeneo ya mikusanyiko kuhakikisha kwamba wanakaa mbalimbali, huku tukiendelea na kuangalia mwenendo wa huu mlipuko na hatua gani zaidi tutaendelea kuzifanyia kazi kadri ya mwenendo wa mlipuko.
Mm-hmm. Liberatus, yeah.
Faraji, naweza nikaongezea kidogo hapo kwenye swala la lockdown. Kwa mfano sisi Marekani hapa lockdown iliyofanyika haikumaanisha kwamba shughuli za uchumi zimesimama.
Karibu, karibu.
Ni kama nilivyoeleza awali na alivyoeleza Dr. Tumaini Haonga, maeneo ambayo sio lazima yamekuwa lockdown. Sasa kuna maeneo kama kwa Marekani, kuna maeneo kama makanisani, misikitini, kwenye mabaa, klabu na maeneo ambayo sio ya lazima kwa sasa hivi kwa kweli yamefungwa kabisa, hadi mahakama zimefungwa na baadhi ya maeneo kwenye ofisi za serikali.
Lakini sasa kuna maeneo ambayo ni ya lazima kwa kipindi ama kwa vipindi vyote vya binadamu, kama kwenye maduka ya vyakula, mahospitali, maduka ya madawa. Kwa hiyo haya maeneo watu wanakwenda, lakini kwa utaratibu ambao ukifika dukani mnakuwa mnaingia watu 5 au 10 kwa muda mmoja, alafu mnapokaa nje mnapanga mistari, mnakaa mbali kama futi 6 6. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo sio ya lazima Marekani yamefungwa sasa hivi kama niliyotaja, na maeneo ambayo ni ya lazima yameachwa wazi, na hiyo ndio maana halisi ya lockdown, haimaanishi kwa shughuli zote za uchumi zimefungwa.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako Liberatus, Marekani physical distance imefanikiwa, unaweza kusema?
Tumefanikiwa sana, na ndio maana leo Rais Donald Trump akisimama na timu yake ya afya Ikulu anasema kwamba huu ugonjwa tumeudhibiti.
Nirudi kwako Dr. Haonga. Naona Dr. Haonga amepotea kidogo. Nije kwako. Sasa umerudi. Unanisikia Dr.
Ndio.
Haonga?
Hapo ninakusikia kaka Faraji.
Aha. Tunaambiwa ugonjwa hauna chanjo wala tiba mpaka sasa. Lakini kinga mojawapo ni hii physical distance, kuna mikono na hatua mbalimbali ambazo zinaelekezwa na wataalamu wa afya. Hoja ambayo inaibuka sasa hivi, kuna utaalamu mwingi unatolewa kuhusiana na aina fulani fulani ya, unaweza kusema dawa ama vinywaji au vyakula ambavyo wanasema vinaweza vikasaidia kudhibiti maambukizi au kumsaidia mtu ambaye tayari ameambukizwa. Swali hili pia Liberatus, nitafurahi ukichangia. Watu wanasema tunywe maji ya tangawizi, maji ya moto yenye chumvi na kadhalika. Dr. Haonga, nianzie kwako.
Asante sana. Katika wakati huu ambapo huu ugonjwa wa COVID-19 bado hatujapata chanjo rasmi na bado hatujapata matibabu ya moja kwa moja. Kwa wale wanaothibitika kuwa na huu ugonjwa, matibabu yanatolewa kulingana na dalili ambazo mhusika anazo au kulingana na madhara yanayojitokeza kutokana na uwepo wa virusi vya Corona mwilini mwake. Sasa katika kipindi hiki tumeona watu wanaibua na kuja na njia mbadala na wakati mwingine tiba mbadala, hususan tiba za asili. Tunachoweza kukizungumzia katika hilo ni kwamba kwa vyakula ambavyo umevitaja, baadhi vina faida kwa maana ya kwamba ni vyakula muhimu katika kuunda mlo kamili ambao ni muhimu kwa ajili ya kuimarisha kinga ya mwili. Lakini vile vile kwa kuhusianisha na mfumo wa upumuaji, baadhi ya vyakula vinaweza vikasaidia katika kupunguza dalili, hususani dalili zinazoambatana na mchakato tunaoita inflammation, kwamba katika njia ile ya hewa kutokana na uwepo wa vimelea vya maradhi, uwepo wa virusi ambavyo pia vinaweza vikaleta mazingira ya uwepo wa aina mbalimbali za bakteria, mtu anayetumia vyakula kama tangawizi vinaweza vikasaidia kwa kiasi katika kupunguza uwezekano wa ile njia ya hewa kupata inflammation, jambo ambalo likapunguza dalili na kumpa ahueni yule ambaye ana dalili. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ambayo tunaweza tukatumia, lakini tulenge hasa katika kuboresha eneo la mlo kamili ambao ni sehemu na kinga muhimu sana katika kuimarisha kinga ya mwili ambayo itasaidia katika kupambana na hivi vimelea au virusi vya ugonjwa wa Corona.
Liberatus, hili ni eneo lako hili, masuala ya upumuaji. Tuambie zaidi, maji ya limao, tangawizi, maji moto yenye chumvi na kadhalika.
Ni kweli Faraji, kwa kifupi coronavirus wanaita novel COVID ni ugonjwa ambao ni mpya. Kwa kifupi sana ni kwamba coronavirus haina dawa, haina kinga. Na wataalamu wanasema mpaka kinga ikamilike, kwa sababu wapo kwenye maabara wanafanya kazi kila siku au nani,
Na kinga unayozungumzia unamaanisha chanjo, sio?
chanjo, vaccination ya. Haina vaccination, haina chanjo, haina tiba. Wataalamu wanakesha maabara, kuna wataalamu wa NIH, National Institute of Health Marekani, na wamesema kwamba mpaka kinga ipatikane inaweza ikachukua miezi 12 mpaka 18. Kwa hiyo kwa kifupi, hakuna chanjo wala hakuna dawa. Sasa ukirudi kwenye haya matunda na hivi vitu ambavyo watu wanavitumia kupata nafuu kama alivyosema Dr.
Tumaini Haonga, ni kweli hivi ni vyakula ambavyo vinaongeza vitamini mwilini. Inawezekana kabisa vinakuwa vina effect ya kuboost kinga ya mwili yako, na inajaribu kupigana na ugonjwa kwa namna moja au nyingine, kama uvimbe kwenye njia ya kwenye mapafu. Kwa hiyo vinaweza vikawa vinapigana, lakini kiuhalisia haviwezi kuponya. Vinapunguza tu yale makali ya magonjwa, mtu unapata nafuu kidogo, unaweza ukapumua vizuri na maisha yanaendelea, lakini kinga na tiba haijapatikana.
Lakini si ndicho hicho pia hata madaktari wanawafanyia wagonjwa, sio? Kwa sababu hakuna tiba.
Ndio, kwa mfano madaktari wanachokifanya, mgonjwa akienda hospitalini kama ana dalili, anapewa tu dawa za kawaida kama Panadol kupunguza homa, na kama anahitaji extra oxygen au oxygen ya ziada anapewa oxygen. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinafanywa kwa mgonjwa kwa ajili ya kumpa tu haueni, lakini kama sasa kinga yake ipo chini, yeye mwenyewe binafsi ndio inabidi apigane na hivyo virusi vya corona. Kama kinga yake ipo chini, ndio anakwenda mpaka kwenye ile kitu inaitwa ARDS au acute respiratory distress. Anaanza kupata matatizo ya mapafu na baadaye anatakiwa awekewe ventilator.
Dr. Haonga, kwa ufupi sana, ikiwa ndivyo hivyo basi tukazingatia maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu, kuna mikono na kadhalika, lakini tunaweza kutumia hizo njia mbadala zinazoelezwa, sio?
Tunachoweza kuzungumzia katika hilo ni kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki ambacho mlipuko unaendelea katika jamii kwa watu tunaowabaini, ni wakati mwafaka sana kwa kila mmoja kuhakikisha kwamba anazingatia ulaji wa mlo ambao ni kamili, kwa maana ya kwamba aimarishe lishe iwe bora ili kupata vyakula ambavyo vina virutubishi muhimu ikiwemo vile vya wanga, protini, mafuta kiasi, vitamini kwa wingi, mboga mboga
Naam, ni Dr. Tumaini Haonga.
na kuweka mwili.
Naam, tunaye Dr. Tumaini Haonga kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania, lakini kule nchini Marekani, Washington, tunaye Liberatus Mwang'ombe. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya afya ya jamii, mtaalamu wa mfumo wa upumuaji. Hiki ni kipindi maalum tukiangazia janga la corona na hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa kupunguza uwezekano wa maambukizi ya virusi vya corona. Kwa ufupi, tutakwenda mapumziko mafupi, tutarejea. Liberatus na Dr. Tumaini, bakini hapa, tutarejea sekunde chache zijazo. Naam, tumerejea. Hiki ni kipindi maalum tukiangazia janga la corona na hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa na hali ilivyo mpaka sasa. Tunaye Liberatus Mwang'ombe, yuko Washington DC nchini Marekani, mtaalamu wa masuala ya mfumo wa upumuaji, lakini ndiye mtaalamu wa afya ya jamii. Dr. Tumaini Haonga hapa Dar es Salaam, yeye ni mtaalamu, ni afisa programu elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Nazungumza nao kwa mbali, maanake ndio physical distance mojawapo tunaiapply, sio Liberatus?
Ni kweli kabisa.
Nikibakia kwako, bado jambo hili linatajwa tena na tena kwamba watu weusi wa Amerika weusi wanaathirika zaidi kuliko kundi jingine. Bado linajitokeza. Kwa nini?
Ni kweli hili gonjwa lina tabia ya kuathiri watu wenye umri wa juu kwa sababu ya kinga yao inakuwa chini, na lina tabia ya kuathiri watu ambao wana underlying diseases au wana magonjwa ambayo yapo chini yao kama magonjwa ya unene, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, blood pressure, kansa, pumu na kadhalika. Sasa watu weusi wengi wanaathirika na hili gonjwa kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, kuna sababu ya kijamii na sababu ya kiuchumi. Sasa katika sababu ya kijamii, watu weusi wengi wana hii kitu niliyosema pre-existing condition au wanaita wenye hali tete au wenye hali za awali.
Kwa sababu hizi hali za awali na ya magonjwa yanatumia sana kinga ya mwili, na coronavirus ni kipenzi sana wa haya magonjwa. Hata ukiangalia takwimu kwa hapa Marekani, kwa mfano ukienda Louisiana kuna watu weusi asilimia 33, lakini watu waliofariki ni asilimia 70 weusi. Ukienda Michigan kuna asilimia 14 ya watu weusi. Hizi ni takwimu ambazo zilitolewa na CNN, lakini watu weusi waliofariki ni asilimia 41. Bado takwimu zinaonyesha watu weusi wanafariki zaidi. Sasa kwenye swala la kiuchumi, ukija kwenye swala la kiuchumi katika idadi ya watu wote Marekani, watu weusi wako asilimia kama 13, 14, lakini katika watu maskini Marekani watu weusi wako kwenye asilimia 20. Sasa kwa umaskini huu, kwa kuwa na kipato cha chini, wanakuwa wanashindwa kumudu maisha ya kuweza kununua vyakula vyenye afya, na kwa kukosa kununua vyakula vyenye afya ndio inapelekea wao wanakula vyakula ambavyo sio vya afya kama kuku, nyama. Hawawezi kununua vyakula kama mboga mboga, matunda, kwa sababu kuwa vegetarian Marekani ni gharama kuliko kula vyakula kama hivyo. Kwa hiyo hali ya kiuchumi na kazi wanazofanya, kwa sababu ya kiwango cha elimu, kazi nyingi wanazozifanya ni kazi za frontline, kwa mfano kwenye nursing home, kwenye maeneo ya warehouses, kudeliver. Kwa hiyo wao wanakuwa wanakutana sana na watu katika siku za kawaida, na maeneo sasa wanaoenda wanaishi ni maeneo ambayo yana msongamano sana. Wanaishi katika family kubwa au wanasema extended family. Mtu anaishi na wajomba, binamu, cousins. Kwa hiyo unakuta inakuwa rahisi sana kwa watu weusi kuambukizana ugonjwa. Sasa ukiangalia hizi sababu zote kuanzia za hizi hali za awali walizokuwa nazo, sababu za kijamii, elimu na kiuchumi, wanaathirika sana na inapelekea vifo vyao vinakuwa viko katika kiwango cha juu.
Kwa hiyo maelezo yako yananipa picha kwamba hakuna ubaguzi wa rangi kwenye hili, sio?
Nimekuwa nikiangalia mitandao, watu wengi sana wanafikiria kwamba kuna ubaguzi wa rangi. Watu wengi sana wanafikiria watu weusi wanaonewa. Hapana, sio kweli. Kwa mfano hospitali ninayofanya mimi, kuna ukiingia ukiajiriwa kufanya kazi pale, kuna miko mnapewa hospitalini. Huwezi kumbagua mtu kwa kumtolea matibabu. Huwezi kumbagua mtu kwa sababu ya rangi yake au taifa alilotoka. Na hata mnavyosikia binadamu wote ni sawa Marekani, hilo kweli. Katika swala la afya naweza nikasema kweli binadamu wote ni sawa, hakuna ubaguzi kwenye swala la afya, kila mtu anatibiwa kama anavyotakiwa. Na kama daktari au hospitali inatokea kufanya swala lolote la kibaguzi dhidi ya mtu mweusi au mtu mweupe, hiyo hospitali inafungwa na itachukuliwa discipline action ya hali ya juu.
Kunaweza kukawa na miiko fulani, lakini tumeshuhudia miiko ikivunjwa, sio?
Marekani miiko ikivunjwa kunakuwa na consequence. Na watu wanaogopa consequence, wanaogopa ni matokeo yake.
Nikushukuru, nitarejea kwa Dr. Haonga. Nikibakia katika laini hiyo hiyo ya maambukizi. Sasa hivi kwa Tanzania, ripoti au taarifa zinazotolewa mpya za maambukizi mapya, tunaona umri watu wanaoambukizwa umri ni mdogo pia. Tunaona watu mpaka umri wa miaka 19, 22, 30. Upya wa kirusi unatupeleka kufikiri kwamba sasa lile kundi ambalo tuliambiwa linaweza kuwa kwenye hatari zaidi, sio hilo tu, hakuna aliye salama, sio?
Kaka Faraja, ni kwamba mtu yeyote anaweza kupata maambukizi ya hivi virusi vya Corona pasipo kujali umri, pasipo kujali rika, pasipo kujali jinsia. Lakini baada ya kuambukizwa, athari za kiafya zitakazojitokeza kati ya mtu mmoja mwenye virusi vya Corona na mtu mwingine ndio zitatofautiana kulingana na hali ya kiafya kabla huyo hajaambukizwa hivi virusi vya ugonjwa wa COVID-19. Sasa kwa kuzingatia uhusiano uliopo kati ya hali ya kiafya na mwenendo wa ugonjwa huu wa COVID-19, kwa wale watu ambao wapo kwenye hatari ya kuambukizwa kama alivyowazungumza daktari mwenzangu Dr. Liberatus, tunaona kwamba ni muhimu sana kwa kipindi hiki ambacho ugonjwa unaendelea, tuwe na mkakati mzuri wa kuwasaidia watu wenye maradhi mengine na magonjwa ya muda mrefu katika kipindi hiki cha mlipuko, ikiwa ni pamoja na kuwahamasisha kuzingatia matibabu yao yanayoendelea kwa yale magonjwa walionayo, lakini vile vile tuongeze upatikanaji wa dawa zinazoweza zikawatibu katika yale magonjwa ambayo wanayo. Na njia nyingine ni kuweka mikakati ya kuwasaidia wajikinge. Tumeona sasa kwa nyakati tofauti tumekuwa tukisisitiza watu wasitoke, kwa mfano kwenye jiji la Dar es Salaam ambao lina wagonjwa wengi, kwenda mikoani na kwenda maeneo yao labda kusalimia ndugu, kwa sababu watakutana na watu wenye umri mkubwa zaidi ambao wanaweza wakaongeza hatari zaidi ya kuwapa maambukizi. Na tunahofia kwamba tukiwa na wengi ambao wapo kwenye haya makundi hatarishi zaidi baada ya kupata maambukizi, kuna hatari na kuna hatari ya kuleta madhara zaidi. Kwa sasa tunaona ni wakati mwafaka tunavyozidi kuchukua tahadhari na kujikinga, nguvu kubwa pia iwekwe ni kwa namna gani tunawasaidia hawa wenye matatizo mengine ya kiafya, magonjwa ya muda mrefu na waliopo kwenye matibabu ya muda mrefu. Kwa hiyo ndio namna ambavyo tunaenda, lakini sehemu kubwa ni kwamba kila mtu anaweza akapata haya maambukizi pasipo kujali umri wake kama nilivyozungumza awali, isipokuwa baada ya kwamba una maambukizi ya virusi vya Corona mwilini, namna hali ya kiafya itakavyodhoofu itatofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine kulingana na hali ya kiafya. Hata kwa hivi vifo vilivyokuwa vimejitokeza kwetu, utaona kuna vifo ambavyo vimehusishwa pia na ugonjwa wa Corona, lakini na uwepo wa maradhi mengine. Kwa hawa ndio unaweza ukaona huo uhusiano uliopo kati ya ugonjwa wa Corona na uwepo wa maradhi mengine mwilini. Kila mtu anaweza akapata, lakini katika kudhoofu tunatofautiana kulingana na hali ya kiafya ambayo mtu alikuwa nayo kabla ya kuambukizwa virusi vya Corona.
Kulikuwa na mapendekezo ya chama cha madaktari kwamba wagonjwa wa magonjwa haya ya muda mrefu ambao wanatumia dawa, mnaweza kusema kwa maisha, wapewe dawa kwa mkupuo fulani hivi ili wasiwe na safari za kwenda hospitali mara kwa mara, ili wajitenge na mikusanyiko na kuwasaidia wao wenyewe kujiondoa katika hatari, lakini pia na kujiepusha na mikusanyiko. Hilo limefikia wapi, Dr. Tumaini?
Asante sana. Katika hilo utekelezaji unaendelea na tumeandaa mwongozo wa kuwasaidia watu wenye maradhi mengine na magonjwa ya mlipuko au magonjwa ya muda mrefu katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Sasa huu mwongozo ndio unazungumzia ni kwa namna gani tutawapa matibabu ya kiafya ikiwa ni pamoja na kuwasaidia na utoaji wa dawa. Tunataka tuweke utaratibu ambao kwa mfano mtu aliye kwenye matibabu ya kipindi kirefu pale ambapo anaenda kliniki ili aweze kupata ushauri na kuangaliwa afya yake na kupewa dawa, basi kulingana na namna daktari au mtaalamu wa huduma za afya atakavyomuona, endapo ni mgonjwa ambaye anaweza akapewa dawa za kipindi kirefu, kwa mfano miezi miwili mitatu, kama hana ulazima wa kurudi labda kila baada ya wiki mbili, basi wataalamu tunawashauri wafanye hivyo. Na pale ambapo kuna ulazima wa kurudi, basi ataweza kurudi, lakini tunashauri katika kipindi hiki tupunguze safari za hawa watu wenye maradhi mengine na magonjwa mengine ya muda mrefu kuhudhuria katika vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini katika haya maeneo ya kutolea huduma za afya, kwa kushirikiana na uongozi wa hivi vituo vya kutolea huduma za afya, tumeona sasa ni maeneo mwafaka kuweka nguvu kubwa katika watu wote wanaoenda pale.
Naam, ni Tumaini Haonga kidogo.
Pale.
Endelea daktari. Aha. Nije kwako Liberatus, naona daktari kidogo mawasiliano yamekatika. Hili wazo hili lilokuwa nalizungumza Dr. Tumaini, huko limezungumzwa kidogo au huko ni mtizamo tofauti kidogo, Liberatus?
Ni wazo zuri kwa mazingira ya nyumbani. Labda kwa haraka haraka ni kidogo kuna kitu kimenigusa kwamba watu wengi wanaofariki nyumbani ni watu wenye umri wa chini ukilinganisha na huku Marekani. Watu wengi wanaofariki ni watu wenye umri wa juu sana, miaka zaidi ya 60 na kuendelea, watu kutoka nursing home, vifo ambavyo vinaweza vikaelezeka kutokana na hili gonjwa la coronavirus kwa linashambulia watu wenye.
Labda Liberatus, kabla hujaendelea tuweke sawa kwamba tunazungumzia wale ambao wameripotiwa kuambukizwa.
Pata wale ambao wana umri hata mdogo kwa miaka 19, 22 na kadhalika, waliopata maambukizi.
Ndio waliopata maambukizi. Na mimi hilo ndo ambalo linanipa kujali zaidi kwamba kwa nini hawa watoto wanakuwa wanafariki ukilinganisha na Marekani. Watu wanaofariki wengi ni miaka zaidi ya 60 au 50 na kitu. Kwa hilo linaelezeka kwamba hawa kitaalamu umri unavyoongezeka kinga za mwili zako zinapungua. Tunategemea vijana wawe na kinga nzuri. Sasa hili kidogo mimi limenitatiza na sielewi ni kwa nini wanakufa vijana ambao tunategemea wawe na kinga nzuri. Je, kuna tatizo la kiafya au kuna ombwe hapa la huduma ya afya nyumbani kwamba vijana hawafanyiwi hii wanaita physical check up au kuchekiwa kila mara, kwa sababu takwimu zinaonyesha watu wengi wanaoathirika na ugonjwa hadi wanafariki ni wale wanaofariki ni wale wenye kinga ndogo. Sasa nikirudi kwenye swala la wazee, namna ya kuchukua dawa zao, hili lipo katika social distance, na kwenda kuchukua dawa ni moja ya maeneo ambayo hayakufanyiwa lockdown na ni maeneo ambayo wanasema ni ya lazima. Kuna utaratibu huku mtu kwenda kuchukua dawa sio lazima aende atembee. Kuna vitu vinaitwa drive through, au mtu unaendesha gari unafika dirishani, unakutana na mhudumu, unachukua dawa zako unaondoka, au unatengeneza wanaita nini prescription zako ukiwa nyumbani kwenye kompyuta, unampigia simu daktari wako. Unachokifanya wewe unaenda tu pharmacy. Ukifika pale pharmacy uhitaji hata kushuka chini, kuna madirisha hivi, unakaa dirishani, unapewa dawa zako, unaondoka. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri nyumbani wamejaribu kuja na huo utaratibu wa watu ambao wana haya matatizo ya kiasilia au ya chini wapelekewe dawa. Lakini kwa Marekani huku watu hawapelekewi dawa, wanaweza kaenda kupitia hizo drive through. Unaenda unaendesha gari, unachukua dawa kupitia kwenye dirisha, unaendelea na masuala yako.
Dr. Haonga, kuna jambo nataka kuchangia hapo kidogo?
Ndio, naomba niweze kutoa ufafanuzi kidogo. Tunapohusianisha umri mdogo ni kwamba kati ya wagonjwa tulionao nchini kwetu waliothibitishwa kuwa na virusi vya Corona, utaona wengine wana umri mdogo, lakini hatujazungumza kwenye vifo. Kwa hiyo ni watu wenye umri mdogo, miaka ya 20, 30, 40, 50, kuna umri mchanganyiko. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba mtu yeyote anaweza akapata hivi virusi.
Naam, naona kuna shida kidogo ya mawasiliano.
Labda niongezee haraka haraka hapo.
Sawa.
Ni kweli mtu yeyote anaweza akapata virusi vya coronavirus, na jambo kubwa ambalo nimejifunza mambo makuu mawili ambayo nimejifunza katika ugonjwa wa coronavirus ni kwamba binadamu wote ni sawa. Ugonjwa hauchagui umri, hauchagui jinsia, hauchagui taifa, hauchagui kitu chochote, tajiri au maskini, mwanasiasa au mtu ambaye sio mwanasiasa. Lakini tofauti sasa, wote wanaweza kupata ugonjwa, ila sasa mtu kusurvive inategemea na ubora wa kinga yako. Sasa vijana wadogo wanatarajiwa kuwa na kinga bora kuliko watu ambao umri umeenda. Na swala la pili, hili swala la coronavirus linanifundisha kuna umuhimu sana wa kuboresha sekta ya afya nyumbani.
Nikushukuru. Wakati huu ambapo mapambano yanaendelea dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona, tunawapigia makofi wataalamu wa afya na kuwapongeza kwa juhudi kubwa ambazo zinafanyika kuwasaidia watu wanaoathirika, lakini pia kutoa elimu ili wale ambao hawajaathirika wasiathirike na wasiathiri watu wengine. Lakini katika kipindi hiki pia tunaona siasa zinaanza kuingia. Liberatus, huko Marekani Donald Trump ametengeneza mjadala wa dunia baada ya kutangaza kwamba atatoa mkono wake kwenye shirika la afya duniani ambako alikuwa anaweka fedha nyingi kiasi. Hili mtizamo wako ukoje?
Ni swali zuri sana Tumaini. Faraja. Kwa kifupi, ni kweli Donald Trump alitoa tamko la kupunguza fedha kwa siku 60 mpaka 90 nafikiri, lakini uamuzi ule sio wa mwisho. Yeye Donald Trump na serikali yake inaamini kabisa WHO au World Health Organization haikutoa taarifa sahihi ikishirikiana na China juu ya ugonjwa unavyoanza kulipuka kiasi kwamba ndio imefika mpaka limekuwa kubwa sana, linawasumbua watu duniani. Kwa hiyo yeye Donald Trump na uongozi wake na serikali yake inaamini kwamba WHO inapaswa ichunguzwe. Wakati inafanyiwa uchunguzi, inabidi hizo hela ambazo USA wanatoa kwenye WHO zizuiliwe kwa muda. Kwa hiyo baada ya uchunguzi wataamua kama waendelee kuzitoa au wasiendelee, na utaratibu wa kuendelea kuzitoa au kutokuzitoa sidhani kama utakuwa ni wa Donald Trump peke yake, kwa sababu hata kuzitoa hizo fedha hakutoa Donald Trump peke yake au rais wa Marekani. Ni hela ambazo inabidi zipitishwe kwenye chambers zote za Congress ndo zinatoka. Kwa hiyo hata haya maamuzi ambayo ameyatoa Donald Trump ya kusitisha, naamini kabisa yanaweza kaja kupata pingamizi baadaye.
Dr. Haonga, una maoni gani kwenye hili ambalo linatengeneza mjadala, hasa ukiangalia shirika la afya duniani mkono wake ni mrefu na tunafuata maelekezo na miongozo kutoka kwake nchi zote?
Asante sana kaka Faraja. Ni kweli kama taifa la Marekani litafikia katika uamuzi huo, kunaweza kuwa kuna madhara kiasi, kulingana na kwamba katika hatua tunazoendelea nazo serikali inashirikiana na wadau mbalimbali. Mdau wa kwanza ni Shirika la Afya Duniani, kwa hiyo likipata madhara ya kiuchumi bado na sisi tutaweza tukapata madhara kiasi. Na vile vile tunashirikiana na wadau wengine ikiwepo taasisi za ndani na nje ya taifa letu, ambao wengi pia wanapata msaada ya kifedha kutoka kwa watu wa Marekani kwa maana ya USAID. Kwa sasa endapo watafikia katika uamuzi huo, ni dhahiri kwamba tutakuwa na madhara kiasi, kwa kuwa katika jitihada tunazoendelea nazo tunashirikiana pia na wadau ambao baadhi wanapata misaada ya kifedha kutoka kwenye shirika la USAID, na vile vile hata sisi serikali tunashirikiana nao kwa karibu. Kwa hiyo madhara ya kule yanaweza yakatuathiri kwa namna moja ama nyingine, hususan katika kipindi hiki ambacho tunatakiwa tuzidishe mapambano zaidi ili kuvunja mnyororo wa maambukizi na kufanya jamii iwe salama.
Liberatus, unauona ni wakati sahihi wa Trump kuja na lawama dhidi ya WHO badala ya kuweka mkazo zaidi kwenye mapambano yenyewe?
Nafikiri kwa mtazamo wangu, kulingana na ugonjwa unaoendelea sio sahihi, lakini nachojaribu kuona ni kwamba kuna mambo mawili hapa. La kwanza, mwaka huu ni wa uchaguzi Marekani. Inawezekana kabisa Trump amefanya hivi kwa sababu ya kujaribu kuhamisha lawama ya haya yanayoendelea Marekani, maambukizi na vifo vinaendelea Marekani, kwamba anajaribu kujiosha. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inawezekana Donald Trump yuko sahihi kwa sababu huu ni ujumbe mzito sana kwa nchi zinazoendelea na nchi zingine duniani. Linapofika swala la afya, Wamarekani waga wafanyi mchezo. Na ndio yale mambo ambayo nilikuwa nimeeleza mwanzoni, kwa nini wanafanikiwa katika kupambana na coronavirus sasa hivi. Kuna uwazi, kuna mwelekeo na security. Sasa Marekani wanaamini kabisa kulikuwa kuna swala lilifichwa kati ya WHO na China. Kwa hiyo hili ni fundisho kwamba Marekani ikifika katika swala la afya, wao wanachukulia ni kama swala la kiusalama, na nchi yoyote duniani inayotaka mashirikiano na Marekani, kama haichukulii swala la afya au tuseme mlipuko wa Ebola au coronavirus, haichukulii serious na haitoi ripoti au taarifa sahihi katika muda muafaka, matokeo yake ndio yanakuwa kama haya, kukatiwa misaada na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo swala la afya kwa Marekani ni swala la kiusalama na wanalichukulia kwa mkazo na serious sana.
Liberatus, nibakie kwako katika hoja hiyo. Wakati maambukizi haya yakiwa China na China ikiendelea kupambana, hayakuwa yametoka sana kwenda katika mataifa mengine. Trump alisikika akimpongeza rais wa China kwa hatua ambazo anazichukua. Kwa nini sasa leo maambukizi yamekuwa na vifo vimekuwa vingi Marekani, ndipo anagundua kwamba kulikuwa kuna udhaifu? Kwa nini hakuona mapema wakati ule?
Donald Trump ni binadamu kama mimi na wewe. Na inawezekana kabisa, nakumbuka alimpongeza rais wa China kama Januari 21, ilikuwa ni siku nyingi kidogo, na muda anampongeza rais wa China ilikuwa ni hivyo vifo vilikuwepo Marekani, vilikuwepo China tu kama vifo 250 kama nakumbuka vizuri, na maambukizi yakuwa mengi sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa alimpongeza rais wa China kutokana na taarifa na uelewa aliokuwa nao kipindi kile, lakini baadaye nao wa Marekani vitu vinavyoendelea, mlipuko unavyoendelea kutokea na mambo yanavyoendelea, wanakuwa wanafanya tafiti zao na wanafanya uchunguzi wao. Kwa hiyo wanaona kama kuna mtu Kuna sehemu alidondosha mpira, kwa hiyo wanahitaji kufanyiwa uchunguzi zaidi, na ndio maana ameamua hizo fedha zishikiliwe kwanza, kufanywa uchunguzi. Kama kulikuwa hakuna lolote ambalo limefanyika kati ya WHO na China, basi watazirelease hela. Kwa kujibu swali lako ni kwamba inawezekana kabisa Trump alimpongeza rais kipindi kile kutokana na taarifa alizokuwa nazo wakati ule, na aliona anastahili kupongezwa. Na kwa sasa hivi inawezekana amepata taarifa tofauti, ameamua kuwa na mawazo tofauti, ni kawaida.
Ni kushukuru sana Liberatus. Nije kwako Dr. Haonga, labda kwa dakika chache za mwisho, kuna mambo gani ambayo unayaona katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya virusi vya Corona kwa Tanzania ambayo Watanzania wanapaswa kuyajua?
Asante sana. Katika kipindi hiki na kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa huu mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, wakati tukiwa kwenye maandalizi ya kukabiliana kabla hatujapata mgonjwa nchini, tulikuwa tayari kuna mambo ambayo tumejifunza kwa maana ya huu ugonjwa unakuaje kwaje na katika kuudhibiti. Sasa huu ni wakati mwafaka kuwa na juhudi za pamoja, lakini tuwekeze nguvu zaidi katika kukinga, kwa maana ya kwamba kila mtu kujizuia asipate maambukizi na kuchukua hatua za kuwakinga wengine wasiweze kuambukizwa. Tutafanikiwa katika hilo endapo tutazingatia maelekezo ya kitaalamu yanayotolewa na Wizara ya Afya. Na ni wakati mwafaka sasa tuepukane na taarifa zinazolenga kupotosha katika kujenga taharuki na hofu miongoni mwa wananchi. Badala yake tuwajengee uelewa sahihi wa nini wananchi wafanye, wakati serikali ikiendelea na kuimarisha mifumo ya utoaji wa huduma za afya, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa vifaa kinga na maeneo ya wapi wahisiwa au watu watakaothibitishwa na huu ugonjwa wataendelea kupatiwa matibabu katika kipindi hiki ambacho tunaona kuna ongezeko kiasi la wagonjwa. Kwa hiyo ni wakati ambao kila mtu anatakiwa aweze kutekeleza majukumu yake katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti huu ugonjwa.
Liberatus, unatuachia neno gani la matumaini?
Kwanza kabisa nafikiri kipindi cha magonjwa ya milipuko kama hii ni muda mwafaka kwa watu wenye mamlaka kama Marekani hapa kuwa na uwazi juu ya ugonjwa na kitu kinachoendelea, kutoa mwelekeo na kuhakikishia wananchi usalama. Sasa ni muhimu sana ndugu zangu wa Tanzania na watu wote wanaotusikiliza wazingatie ushauri wa wataalamu, waepukane na hizi habari za kurushiana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook. Kunakuwa na habari nyingi sana ambazo zinawafanya watu wa panic au wapate taharuki. Na kumbuka tu, mtu ukiwa na taharuki au ukipaniki inachangia sana kusuppress kinga zako za mwili, yani kupunguza kinga zako za mwili, na ili gonjwa linapenda sana watu wenye kinga ndogo za mwili. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wasikilize taarifa kutoka sehemu maalum, kwa mfano kutoka kwa Ummy Mwalimu au Dr. Faustin Ndugulile. Waziri Ummy Mwalimu amekuwa anatoa update za kila siku na maelekezo. Watu waoshe mikono mara kwa mara, watu wakae nyumbani kama hawana swala lazima kufanya, uhitaji kwenda Kariakoo au Magomeni kama uhitaji kwenda. Social distance, ukienda hata ukitoka nje kaa mbali basi. Ukitaka kupiga chafya kinga, kwa sababu unapojikinga, unapopiga chafya unamkinga mwenzako na unajikinga wewe. Kwa hiyo kwa namna hiyo unakuwa unapunguza maambukizi ya ndani ya jamii. Vaa barakoa, unaita barakoa, maski. Tafuta maski, vaa. Hii inasaidia sana ukipiga chafya, ukiongea vitu visitoke mbele. Kwa mimi mawazo yangu ndio hayo, watu wafate ushauri wa wataalamu, wasisikilize kila mtu.
Nikushukuru sana Liberatus. Tumekuwa tukikutaja kama daktari, hata Dr. Haonga amekuita daktari, lakini tofauti na ambavyo ungependa kutambulishwa.
Ndio.
Labda waage watazamaji wetu kwa kutuambia nafasi yako ni ipi hasa.
Nashukuru, nafikiri hilo ni swala zuri sana Faraji. Mimi nilisoma masuala ya public health, yani masters in public health. Kwa hiyo kwenye magonjwa ya milipuko kama haya nahusika sana, na nilisoma bachelor science katika respiratory care, masuala ya mfumo wa upumuaji, magonjwa yote yanayohusu mapafu na njia ya upumuaji, mimi ndo napambana nayo na yeah, ni pretty much hivyo. Kwa hiyo ningependa sana niwe na tambulisho kama mtaalamu wa masuala ya afya ya jamii.
Tunakushukuru sana mtaalamu wa masuala ya afya ya jamii Liberatus Mwang'ombe kutoka Washington DC. Nikushukuru pia Dr.
Nashukuru.
Tumaini Haonga, afisa programu ya elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania. Asante sana kwa kushiriki nasi katika kipindi hiki maalum.
Asante.
Mimi ni Faraja Sendegea ninayekuwageni kwa sasa. Asante kwa kuwa nasi.